Ni matumaini yangu mpenzi msikilizaji ni mzima wa afya, ni kukaribishe sana kwenye simulizi yetu ya Jini Sandra. Hii ni sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya simulizi yetu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tuungane hapa. Ni simulizi ya kutisha, ni simulizi ambayo ina mafunzo mengi, ni simulizi ambayo ina burudani ya aina yake, ila humu utapata mafunzo mengi sana, hasa kuhusu hivi viumbe ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo tuungane hapa mpenzi msikilizaji, na mimi hapa mwandishi pamoja na msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile mpenzi msikilizaji, kama wewe ndo unaingia hapa kusikiliza simulizi ya Jini Sandra, usiache kusubscribe hapo. Ningependa kupata subscribe kutokea kwako ambaye unatusikiliza, na vile vile usiache kukomenti baada ya kusikiliza simulizi hapa. Achia komenti yako, unasikiliza simulizi kutokea wapi? Kama ni Tanzania basi andika Tanzania sehemu gani. Kama unasikiliza kutokea nje ya nchi, vile vile unaweza ukasema unatokea katika nchi gani ambapo unatusikiliza Simulizi Arena. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye simulizi yetu hii ya Jini Sandra katika sehemu ya kwanza na ya pili. Karibu sana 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 mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena. Karibu sana. Kwa majina naitwa Victor. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusimulia mkasa wangu ambao unanihusu mimi hapa na mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Sandra. Ni mwanamke ambaye naweza nikasema kwamba alikuwa ametokea katika maisha yangu, tuseme sijui ni kibahati mbaya ama ni kitu ambacho kilikuwa kimekusudiwa, lakini mwanamke ambaye sio kama mwanamke ambaye tumemzoea kumuona, hapana. Alikuwa ni kiumbe kutoka katika ulimwengu mwingine, naweza nikasema hivyo. Sasa labda moja kwa moja niweze kuelekea katika mkasa wangu ambao uliweza kunitokea kuhusu mimi hapa na huyo Jini Sandra. Mkasa wangu ulikuwa hivi. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa na marafiki zangu. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi na ilikuwa ni kawaida yetu kukaa kijiweni, hasa inapokuwa inafika ile mida ya jioni. Na siku hiyo tulikuwa tukipiga tu story mbalimbali, ila kuna rafiki yangu mmoja aligusia kwamba kama itawezekana weekend ambayo ni Jumamosi tuweze kuelekea bichi kwenda kuenjoy, na mara nyingi tulikuwa tukifanya hivyo. Sasa mpenzi msikilizaji, unajua kwamba lile wazo wakati limetolewa na yule rafiki yangu, katika lile kundi zima ambalo tulikuwepo pale, yani ni wachache sana ambao tuliweza kupinga, na asasa nilikuwa mimi hapa. Yani sikuwa kabisa na ile hamu ya kuelekea huko beach kama inavyokuwaga safari nyingine ambazo tunazoendaga, na sikujua ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka mimi hapa niwe katika ile hali. Kiukweli mpenzi msikilizaji, marafiki zangu walionekana kama kukasirishwa fulani hivi, kwa sababu ilikuwa imefika hatua kuna wengine walizidi kugoma kama mimi hapa, kutokana na zile sababu ambazo wanasema kwamba mimi hapa sababu zangu hazikuwa na mashiko. Ila mimi mwenyewe mpenzi msikilizaji, yani sikuwa nimejua kitu gani ambacho kilikuwa kikinifanya kwamba nigomee ile safari. Mara nyingi tulikuwa tukielekea huko, na mimi hapa ndio nilikuwa mtu ambaye yani nilikuwa nikipenda sana kwenda beach. Hizi safari za beach mara nyingi nilikuwa nikipenda sana kwenda. So unajua kule beach tulikuwa tukienda tunakutana na watoto wazuri, mademu. Mara nyingi tulikuwa tukienda kufuatilia sana sana ilikuwa ni mademu. Kuenjoy sio sana kivile. Na mambo ya watoto wazuri kidogo mimi nilikuwa vizuri.
Sasa kwa siku hiyo hata washikaji wenyewe walikuwa wakinishangaa, nilikuwa naweka sana vipingamizi, lakini mwisho wa siku kutokana na ushawishi wao ilibidi tu niweze kukubali, na japokuwa ilikuwa kishingo upande. Sasa mpenzi msikilizaji, mpaka nafika ile siku ya Ijumaa, na kweli kwamba kuna baadhi ya washikaji waliniambia kwamba watanilipia nauli, kwa sababu mimi nilisema kwamba sikuwa na pesa. Sasa mpaka nafika siku ya Ijumaa, kweli washikaji bado walikuwa wakinizidi kunihimiza mimi hapa. Lakini kuna kitu kama kilikuwa kikinishangaza, kwa sababu kuna baadhi ya marafiki zangu wengine nao waligoma kwenda, na hata mimi nimekubali, lakini ule ushawishi wa wale marafiki zangu walikuwa wakiniangalia mimi hapa. Sikujua ni kwa nini. Yaani sikujua kwa nini walikuwa wakinihimiza mimi hapa. Lakini mimi moyoni sikuwa na ile amani kwamba ile safari nilikuwa tukua tukienda itakuwa salama kwangu. Na hichi kitu ujue mpenzi msikilizaji, naweza nikasema kwamba kuna muda unaweza ukawa, yani wewe kitu chako moyoni kinakukatalia kwamba usifanye kitu fulani, lakini sasa watu wanakushawishi, na mwisho wa siku hata yale mawazo ambayo uko nayo wewe hapo, ambao vitu vinakuzuia vile, unajikuta unavipuuzia. Na ndiyo ilivyokuwa kwangu, kwa sababu ilipokuwa imefika siku ile ya Jumamosi, niliweza kujiandaa na kufanya mambo yangu vizuri, yani mapema kabisa kwa ajili ya kujiandaa kuelekea huko nisije nikawakwaza. Yani japo kulikuwa kuna zile sauti ambazo zinapishana kwamba Victor usiende huko, na nyingine anasema kwamba Victor wewe nenda tu huko, hakuna tatizo lolote linaweza likatokea. Na sijui, labda niseme kwamba ile sauti moja ilikuwa na nguvu, kwa sababu yani ile sauti ambayo ilikuwa ikinikataza sikuweza kabisa kuifuatilia, na nikaona kwamba ile sauti ambayo ilikuwa ikinihimiza kwamba niende tu hakuna tatizo lolote ilikuwa ni sauti njema sana kwangu. Sasa wakati naendelea kuwaza hapo na kuwazua, rafiki yangu aliweza kunipigia simu na kuniambia kwamba yeye tayari alikuwa ameshanilipia masuala ya nauli, na mimi tu niweze kujiandaa kwa ajili ya kuwafuata pale ili tuweze kuondoka, na wao wote walikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka. Nilikuwa nimebaki tu mimi hapa. Basi nikaamua kujiandaa pale, mpenzi msikilizaji, japokuwa moyoni mwangu nilikuwa nimekosa kabisa amani. Nilivaa haraka haraka kwa sababu sikutaka kabisa kuwachelewesha rafiki zangu, yani sikupenda kuonekana mduanzi. Na nilipokuwa nimemaliza pale kujiandaa, nilitoka pale na kuwakuta washikaji walikuwa wakinisubiri mimi hapa ili tuweze kuondoka. Kwa hiyo basi tulitoka pale, safari yetu iliweza kuanza pale kwa furaha kama kawaida yetu, na kila mtu ndani ya gari alikuwa akifurahi. Yani hiyo ilikuwa ni mara zote. Yani hakuna safari ambayo tulikuwa tukitoka hapo kwenda sehemu bila kwanza tulikuwa tukipenda kwanza kutembea kikundi cha watu wengi, yani company, na of course ni mambo ya weekend. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya happy, watu tunapendeza, tunatoka vizuri, yani kila mtu katika mfuko wake anakuwa na mtonyo wa kutosha. Ila kidogo siku hiyo mimi sikuonekana mchangamfu kama wengi walivyokuwa wamenizoea. Yani wakati wengine wao wakiwa na furaha, mimi moyoni mwangu nilikuwa kama nilikuwa na kama nahisi hivi kuna jambo linaweza likanitokea huko mbeleni ambapo tunapoelekea. Kama tunavyojua mambo ya vijana tena. Baadhi ya washikaji walikuwa wakimuhimiza dereva kwamba aongeze mwendo wa gari, na kweli dereva naye alikuwa kama kichaa fulani hivi, alizidisha mwendo, na kwa zile mbwembwe alizokuwa akizifanya zile, kuna muda gari liliweza kuyumba, na hicho kitu ambacho kilizidi kuongeza wasiwasi sana kwangu. Yani wasiwasi wangu ulizidi sana kuongezeka, mpenzi msikilizaji. Kile kitendo cha gari kuyumba, Kilisababisha kila mmoja aweze kunyamaza, na hata yule ambaye alikuwa akipiga kelele kwa wingi kwamba dereva aweze kuongeza spidi, naye aliweza kunyamaza. Sasa kichwani mwangu mimi hapa kama kuna taa ya hatari hivi ilikuwa ikiwaka na kunifanya niweze kuanza kutetemeka kwa hofu, sababu nilishaanza kuiona kwamba kama kuna kitu hivi, mpenzi msikilizaji, kinakwenda kunitokea. Yaani sijui niseme kwamba yalikuwa ni mawenge ama niseme ni kitu gani. Yaani kama kuna kitu kilikuwa kinivuruge kichwani mwangu. Na hata tulipokuwa tumefika pale katika maeneo ya Morocco pale, tulikuwa tumesimamisha gari kwa sababu kuna mtu tulikuwa tukimsubiri. Yeye alikuwa anatokea maeneo ya Kariakoo na hakuwa mbali pale tulipokuwa sisi. Sasa kuna kitu kiliniambia kwamba Victor, hebu angalia pembeni kidogo. Hebu angalia pembeni mara moja. Na hapo ndipo nilipoweza kugeuza macho yangu. Nilishangaa kumuona msichana ambaye kiukweli sikuwahi kabisa kumuona katika maisha yangu. Alikuwa akikatiza katika barabara. Yaani alikuwa akitokea maeneo ya, tunaweza tukasema pale ilikuwa ni junction ya ile kama ya Morocco ile, kama unaelekea kule ubalozi wa Marekani. Sasa yule binti alikuwa akitokea katika usawa ule na alikuwa akielekea ule usawa wa kuelekea njia ya kuelekea kule Magomeni kule. Alikuwa ni binti ambaye yaani naweza nikasema kwamba alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa na asili kama ya Kiarabu hivi na alikuwa akitembea kwa madai, ni kutokana na ule uzuri ambao alikuwa nao. Kiukweli yani nilijikuta tu nikigandisha macho yangu. Yaani alikuwa ni binti mzuri kuliko wale ambao nimewahi kushuhudia kabisa katika maisha yangu yote. Alikuwa na nywele ndefu, alikuwa na umbo la kuvutia, yaani kiasi kwamba nywele zake zilikuwa zikifika mgongoni. Kiukweli nilibaki nikimwangalia yule binti kwa mate ambayo yalikuwa ni mate ya uchu, kwa sababu unajua mambo ya toto tena. Na ukicheka alikuwa ni binti mmoja mzuri sana. Basi nibidi niweze kumshtua mwenzangu pale. Oya Tini, Tini, Matini, umemwona mtoto yule? Oya. Niliamua kumwita rafiki yangu kwamba na yeye aweze kumwangalia yule mwanamke yule, na nilikuwa nikimnyoshia kidole. Lakini cha ajabu yule jamaa alikuwa hata anisikilizi. Yeye alikuwa akiendelea kufanya mambo yake mengine. Basi mimi nilibaki tu nikimkodolea macho yule mrembo ambaye yeye alikuwa hana hata muda na mimi, kwa sababu yeye bado alikuwa akiendelea na safari yake ile. Nilibaki tu nikimwangalia mpaka alipoishiria kabisa katika upeo wa macho yangu. Sasa wakati yule binti alipokuwa ameondoka pale, ndipo rafiki yangu alipoweza kunigeukia mimi hapa na kuniuliza kwamba nilikuwa nikiangalia kitu gani. Kiukweli alikuwa amenishangaza sana. Yaani mtu ambaye nilikuwa nimemuita kwa muda mrefu aweze kumshuhudia yule binti, alafu yeye ananiuliza kwamba nilikuwa naangalia kitu gani. Mimi nilichomjibu kwamba mtu mwenyewe alikuwa ameshapita tu. Kwa hiyo sikutaka tena tuwe tuna mazungumzo mengine zaidi ya kuchukua headphone zangu na kuziweka katika masikio yangu na kuanza kusikiliza mziki. Basi safari yetu iliweza kuanza tena na tulikuwa tukielekea katika kule fukwe ya Coco Beach ili tukafanya mambo yetu yale ya siku zote, kwenda kuenjoy kule. Na kichwani mwangu, mpenzi msikilizaji, nilikuwa nikimfikiria yule binti yule ambaye muda mchache nilitoka kumuona. Na kusema kweli, mpenzi msikilizaji, katika maisha yangu yote sikuwahi kumuona msichana mrembo kama yule. Yaani alikuwa ni binti mrembo sana. Yaani wasichana wengi wazuri nilikuwa nikiwaona sana kwenye magazeti, lakini yule niliweza kumshuhudia kwa macho yangu. Hakika alikuwa ni binti mzuri sana. Ama kweli kuna wasichana wameumbwa. Yule mwanamke ni mzuri sana. Nilijikuta nikijisemea mwenyewe, mpenzi msikilizaji, kwa sababu yani yule binti alikuwa hajatoka kabisa katika akili yangu. Lakini sasa nilijikuta nikitolewa katika mawazo mazito sana.
na tayari tulikuwa tumeshafika pale maeneo ya baharini. Nilipepesa macho yangu na kuona watu wengi sana wakiendelea pale na mambo yao. Wengine walikuwa wakiogelea, wengine walikifanya, yani of course kila mmoja alikuwa akifanya mambo yake pale. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, katika fukwe ya Coco Beach watu wanajaa sana na shangwe linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo pale wenzangu walipokuwa wamefika pale, walikuwa wameshajawa na mizuka, walikuwa wameshatoka pale kwenye gari na tayari walikuwa wameshajichanganya pale na watu wengine, na wengine tayari walikuwa wameshaingia tayari kuogelea. Kwa kuwa mara nyingi sisi hapa tulikuwa tukienda Coco Beach, mara nyingi tulikuwa tukienda na mpira wa miguu. Kwa hiyo basi niliweza kuchukua pale mpira na kuanza kupiga piga pale kwa ajili ya kupata jasho kidogo ili niweze kuingia na mimi kuogelea kama ilivyokuwa mara zote. Basi nilifanya vile kwa muda mrefu kidogo. Sasa kuna muda niliupiga ule mpira mbali kidogo, alafu nikaanza kukimbilia. Katika tukio la kushangaza ni pale nilipokuwa nimeupiga ule mpira, na wakati nilipokuwa nimefika pale karibu na ule mpira kwa ajili ya kuchukua, nilishangaa kumuona yule mwanamke mrembo yule ambaye nilikuwa nimemuona kule katika maeneo ya Morocco. Sio siri nilishtuka sana mpenzi msikilizaji, kwa sababu sikutegemea kama ningeweza kumuona yule binti pale bichi. Hivi haya ni macho yangu au ni kweli ama naota? Nilijikuta nikijiuliza mwenyewe kwa sababu yani sikutegemea kumuona yule binti. Labda nilihisi anaweza akawa ni pacha wake hivi, lakini alikuwa ni yeye kwa sababu sikuwa nimemfananisha. Basi macho yangu yalizidi tu kumwangalia dada yule, na yeye alikuwa akiendelea kufanya mambo yake pale. Nilianza kumsogelea pale ili niweze kumsemesha, lakini cha ajabu alianza kuondoka pale, yani kwa kasi ya ajabu sana. Hivi unajua mtu ambaye anatembea kwa kasi, yani kama mtu ambaye alikuwa amegutushwa na kitu hivi, yani kuona kama mimi hapa nilikuwa nikimfuata. Alianza kutembea kwa kasi kuelekea kule ambapo palikuwa na watu wengi. Mimi nilishia kuguna tu na kurudi pale kwenye gari ili niweze kujiandaa kuelekea kuogelea kama walivyokuwa wakifanya wenzangu. Ila bado nilikuwa kama nawaza hivi. Hivi yule binti ambaye nimemuona kule maeneo ya Morocco ndio huyu ambaye nimemuona muda mchache, yani muda mfupi tu hapo uliopita? Lakini niliamua kupuuzia yale mawazo na nikaamua kuingia pale kwenye maji kwa ajili ya kuogelea. Sasa mimi mpenzi msikilizaji, ni kama kawaida yangu huwa sipendi sana kuogelea maji ya karibu. Yaani nikifika kuogelea napenda kwenda mbali sana na wenzangu wanapoogelea, yaani napenda kwenda kwenye kina kirefu. Na kweli nilifanya hivyo. Baada ya kuingia tu pale kwenye maji, nilielekea kina kirefu na nilikuwa nikizama chini na kuibuka juu. Naweza nikasema kwamba katika starehe yangu kubwa sana mimi nilikuwa nikipenda sana kuogelea. Sawa, nilikuwa ni mnywaji kidogo, lakini kuogelea ndio ilikuwa starehe yangu kubwa sana. Sasa wakati naendelea kufanya yale mazoezi ya kuzama chini na kuibuka juu, ghafla nilihisi kama nywele zangu zikinisisimka hivi. Yaani kama mtu alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Nijikuta kama hofu ikinitanda hivi. Basi nikaamua kurudi nchi kavu, kwa sababu hofu kama ilikuwa imeshanitanda na akili yangu kama ilikuwa imeshaona kitu fulani hivi kilikuwa kikija mbele yangu. Sasa wakati naendelea kurudi, na kumbuka nilikuwa mbali sana, nilianza kuhisi upepo mkali ukianza kuvuma na kusababisha mawimbi makali sana yakinifuata. Nilijikuta nikivutwa chini na kuibuka juu kama mara tatu hivi. Nilipokuja kuibuka juu kwa mara ya tatu, sikuweza kuona mtu yoyote kule ufukweni. Yaani pale baharini palikuwa pakavu, yani kama palikuwa na jangwa hivi. Hapakuwa na mtu yoyote na wala hapakuwa na kitu chochote kile. Sijui zile nyumba ambazo tulizokuwa yani zilizokuwa pale zile ufukweni, sijui barabara. Hapakuwa na kitu, yani palikuwa ni sehemu kama penye jangwa hivi. Kiukweli niliogopa sana mpenzi msikilizaji. Yaani japokuwa nilikuwa kwenye maji, lakini nilijikuta nikitetemeka kwa hofu sana. Sikujua nini ambacho kinaendelea hapo. Lakini kwa mbali sasa nilimuona kama kuna mtu hivi anakuja mbele yangu, na alikuwa akipiga makasia taratibu kuelekea usawa wangu ambao nilikuwepo mimi hapa. Yaani wakati huo nilikuwa juu hivi na sikumtambua yule mtu ni nani. Lakini alipokuwa akisogea karibu, nilianza kumtambua kwamba alikuwa ni yule binti ambaye nilimuona siku zile. Alikuwa ni yule binti ambaye nilimuona kule maeneo ya Morocco, na niliweza kumshuhudia hapo nchi kavu muda mchache ambao ulikuwa umepita. Lakini mpenzi msikilizaji, wakati naendelea kujiuliza pale, nilijikuta nikivutwa chini. Na japo nilikuwa chini ya maji, lakini niliendelea kuvuta pumzi kama kawaida. Yule binti alikuja na kukaa mbele yangu. Alikuwa akiniangalia na alikuwa akitabasamu tu. Kusema kweli mpenzi msikilizaji, Victor, mimi niliogopa sana. Lilikuwa ni tukio la kushangaza sana na kustaajabisha. Lilikuwa ni tukio la kutisha sana. Kuwa chini ya maji alafu kuwa nazungumza, yani kuwa chini ya maji alafu kuwa navuta pumzi na kuwa mbele ya yule binti ambaye sikuwa nikimtambua kama alikuwa ni binti wa kawaida ama alikuwa ni kiumbe cha ajabu. Lakini yule binti hakuweza kuongea chochote zaidi ya kuniangalia na kuondoka eneo lile. Yaani tulikaa pale kwa muda tu tukiangaliana, alafu yule binti aliondoka pale. Nilishangaa sana baada ya kuibuka juu na kuona watu wakiendelea pale na shughuli zao, yani kama kawaida. Yaani ile hali ya jangwa ilikuwa imetoweka. Kiukweli nilijikuta nikiwa na hofu sana na kujikuta nikianza kutoka pale kwenye maji, na watu walikuwa wakinifuata mimi hapa kwa nyuma. Nilikuwa nikipiga kelele kwa sababu, yani mpenzi msikilizaji, kitu ambacho kilikuwa kimenitisha sana. Yaani nilikuwa nikipiga kelele kutoka nje na watu walikuwa wakinifuata kwa nyuma. Wao walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka mimi hapa niwe napiga kelele namna ile. Lilikuwa ni tukio ambalo sijui nisemeje mpenzi msikilizaji. Basi mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, tunaendelea hapa na simulizi yetu hii ya Jini Sandra, ila ni kukumbushe kwamba usiache kusubscribe hapo channel ya Simulizi Arena hapo kama wewe bado haujasubscribe channel yetu, na usiache vile vile kumshirikisha mwenzako naye aje hapa kusikiliza simulizi yetu hapa. Tunaendelea hapa na sehemu ya pili, simulizi Jini Sandra. Karibu sana, mwandishi naitwa Victor Dismas Manda pamoja na msimuliaji. Kiukweli mpenzi msikilizaji, baada ya kufika pale nje nilianza kusikia kama kichwa changu hivi kikiwa kizito sana. Yaani kama nilikuwa nimepigwa na kitu kizito hivi kichwani. Macho yangu nayo yalikuwa yakianza kufunga taratibu na kujikuta nikipoteza fahamu kabisa. Sikuwa nikijua ni kitu gani ambacho kingine kinaendelea pale, kwa sababu nilikuwa mbali sana na maeneo yale. Yaani vitu ambavyo mpenzi msikilizaji nilivyokuwa nikiviona vilikuwa ni vitu vya ajabu sana ambavyo vilikuwa vikizunguka zunguka. Kusema kweli mpenzi msikilizaji, niliogopa sana, hasa baada ya kuwaona binadamu wakiwa na pembe kwenye paji la uso wao, na walikuwa wakiimba nyimbo za furaha wakija mbele yangu. Walikuwa wamenisogelea pale ambapo nilipokuwa nimesimama mimi. Sikujua nifanye nini.
sababu kila sehemu palikuwa ni mbali sana na hapakuwa na njia ya kukimbilia. Watu wale waliendelea kunifuata huku akiwa wanarukaruka na mguu mmoja, na walikuwa wakiimba nyimbo ambazo mimi hapa sikuwa kabisa nikizifahamu. Walinisogea karibu yangu na kuanza kuninyoshea mikono yao ili waweze kunigusa pale. Nilijikuta nikipiga kelele kwa nguvu sana mpaka nikajishangaa mwenyewe. Na hapo ndipo nilijikuta nipo pale bichi, huku nikiwa nimezungukwa na kundi kubwa la watu wakiniangalia, na wengine walikuwa wakinipepea pale kwa sababu nilikuwa nikihisi joto sana mpaka jasho lilikuwa likinitoka. Kiukweli mpenzi msikilizaji, wapo wengine walikuwa wakiniangalia kwa macho ya huruma sana, na wengine walionekana kucheka kwa sababu walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea kwangu. Nilijitahidi sana kufungua macho yangu ili niweze kuangalia watu vizuri, lakini bado nilikuwa sijapata uwezo wa kuona vizuri. Kaka, unajisikiaje? Hiyo ndio ilikuwa kauli ambayo niliweza kuisikia pale, na nilipoweza kuangalia ni nani ambaye alikuwa ameniuliza swali lile ili niweze kumjibu, niliweza kumuona yule dada yule ambaye nilikuwa nimemuona kwenye maji pale. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikitetemeka sana na nilikuwa nikimwangalia kwa kuogopa sana. Nilijikuta nikinyoosha kidole upande wake ili watu wengine waweze kumuona. Lakini nilipokuwa nimefanya vile, mpenzi msikilizaji, yani yule binti aliweza kubadilika na kuwa miongoni mwa wale marafiki zangu ambao nilikuwa nimekwenda nao pale, kitu ambacho kiliweza kuniogopesha zaidi. Nilijikuta nikishangaa sana na kuvuta pumzi ndefu sana na kuiachia, kwa sababu yani matukio ambayo yalikuwa akija pale mbele yangu sikuwa nikiyategemea na sikuwa nikijua ni kwa nini alikuwa akija mbele yangu na yule binti ni nani. Wakati watu bado wakiwa wanaendelea pale kujiuliza nini kimenikuta mimi hapa, na bado alikuwa hajapata jibu, niliamua kunyanyuka pale chini na kuanza kuelekea pale ambapo tulipokuwa tumeliacha gari letu. Niliamua kuvaa nguo kwa sababu sikuwa na hamu kabisa hata ya kuendelea kuogelea wala kuendelea kukaa pale bichi. Sasa rafiki yangu ambaye ni Martini aliweza kunifuata pale na kuniuliza ni kitu gani ambacho kimenikuta. Lakini nilipokuwa nikitaka kumjibu, nilijikuta nikimuona yule binti akiwa amesimama mbele yangu na kuninyoshea ishara kwamba nifunge mdomo wangu nisiongee chochote. Sikuweza tena kuongea kwa sababu nilikuwa na wasiwasi sana juu ya yule binti. Na hapo nilijihakikishia kabisa kwamba yule binti hakuwa binadamu wa kawaida, ila alikuwa ni jini, hakuwa kiumbe wa kawaida. Kwa nilijikuta nikifunga mdomo wangu na kukaa pale nje ya gari huku nikiwasubiri wenzangu tuweze kuondoka. Nilitamani sana muda uweze kuenda ili tuweze kuondoka, lakini wenzangu bado walikuwa wakifurahia kukaa pale bichi bila kujua kwamba mimi hapa nilikuwa sijisikii kabisa vizuri. Nilikuwa nikijiuliza kuhusu yale mauzauza ambayo nilikuwa nikiyaona. Nilijikuta nikikosa raha kabisa na nilijikuta nikiwa mnyonge kama mtu ambaye alikuwa amepewa taarifa ya msiba ya mtu wa karibu sana. Wa Victor, tuondoke basi. Ilikuwa ni sauti ambayo iliweza kunishtua. Nilijikuta nikikurupuka pale na kuingia kwenye gari pale kwa ajili ya kuondoka. Ndani ya gari kila mtu alikuwa akiniangalia mimi hapa, kwa sababu hawakujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea pale bichi na kuonekana kama kichaa hivi mbele za watu. Hakukuwa hata na mtu mmoja ambaye alithubutu kuniongelesha. Kwa sababu bado sikuwa sawa kichwani mwangu. Sasa mpenzi msikilizaji, nadhani yule dada alikuwa amenipania Kwa kipindi kile, kwa sababu kuna kituko kimoja niliweza kukiona pale tulipokuwa tumefika pale maeneo ya Ubungo. Kwa kipindi kile palikuwa bado na zile taa za kuruhusu magari zile. Kwa hiyo tuliweza kukuta foleni moja ndefu sana pale, na kiukweli nilikuwa nimechoka sana kukaa pale ndani ya gari, na kutokana na joto ambalo nilikuwa nimelihisi, niliamua kutoa kichwa nje ili niweze kupunga hewa safi kidogo. Sasa mpenzi msikilizaji, nilipokuwa nimetoa kichwa nje, nilikutana na kitu ambacho mimi mwenyewe nilijikuta nikishangaa na kujikuta nikitetemeka kwa hofu. Ilikuwa hivi, yani kila mtu ambaye nilikuwa nikimuona pale nje, yani kila mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia pale nje alikuwa amefanana na yule binti ambaye nilikuwa nimemuona pale bichi. Yani kuanzia wale watu ambao walikuwa wakiendesha magari pale mpaka wapita njia ambao walikuwa wakipita pale, walikuwa wamefanana na yule binti yule ambaye nilikuwa nimetoka kumuona kule bichi. Kiukweli mpenzi msikilizaji, niliogopa sana na kurudisha kichwa changu ndani, sababu nje palikuwa na vitu vya kutisha. Sasa nilipokuwa nimeingiza kichwa changu ndani, macho yangu nao yaliweza kuona mambo ya kule kule nje. Rafiki zangu wote nao walikuwa na sura ya yule binti yule, yani yule binti ambaye nilitoka kumuona yule. Walikuwa kiniangalia kwa kiacha tabasamu nzuri, yani kama watu ambao walikuwa wamenifurahia hivi. Hakika niliogopa sana na kujikuta nikidondoka chini na kupoteza fahamu. Sikujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, kwa sababu nilijikuta nipo chumbani kwangu na marafiki zangu walikuwa wamenizunguka na walikuwa wakiniangalia kwa huruma sana. Bado walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho kilikuwa kikinisonga mimi, yani ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea. Sasa baada ya kupata nguvu kidogo, niliinuka pale na kukaa kitako, na nilikuwa nikifikiria nimefikaje pale chumbani kwangu. Kila mmoja alikuwa akinitazama mimi hapa kwa makini na alikuwa akitaka kujua nini ambacho kinanisibu mpaka nakuwa katika hali kama ile. Sasa baada ya kuona kwamba nipo kimya, wao waliamua kuondoka pale na kuniacha nipumzike, kwa sababu nilionekana kwamba nimechoka sana. Basi niliinuka pale na kuelekea bafuni ili kwenda kuupoza uchovu ambao niliokuwa nao. Nilipomaliza kuoga pale, nilirudi chumbani kwangu na kujipumzisha huku nikivuta usingizi. Haikupita muda mrefu, usingizi uliweza kunipitia na kujikuta nikiwa katika usingizi mzito sana. Sasa ghafla nikaanza kusikia kama kuna kitu kinanitekenya hivi katika mkono wangu, mpaka nikawa nashangaa, yani kama nilikuwa nikijisikia raha hivi. Taratibu nikaanza kufungua macho yangu ili nifahamu ni nani ambaye alikuwa akitekenya katika mkono wangu, kwa sababu mimi hapa chumbani nilikuwa nikilala pale peke yangu. Nilipokuja kuangalia kwenye mkono wangu, nilikutana na maneno ambayo yaliniogopesha sana, na sikujua ni nani aliyekuwa ameandika yale maneno mpaka pale nilipokuwa nimeyasoma maneno yale. Nakupenda sana Victor, ni mimi Sandra. Hayo ndio maneno yalikuwa yameandikwa katika mkono wangu. Kiukweli nilishuka sana na kujiuliza maswali mengi sana, huku nikivuta kumbukumbu ya mchana wa siku ile kule beach kule. Huyo Sandra ni nani? Nilijikuta nikijiuliza, mpenzi msikilizaji, na kiukweli nilikuwa na haki ya kujiuliza. Nilikuwa nimeogopa sana kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale. Hata wewe mpenzi msikilizaji kingekuwa kimetokea kwako usingeacha kuogopa. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, Hapo tumefika mwisho wa sehemu ya pili na ya kwanza ya simulizi yetu Jini Sandra. Sasa wewe unahisi huyo Sandra ni nani ambaye ameandika maneno hapo kwa Victor? Na Victor itakuwaje kwa huyo Sandra? Mbona mauzauza amekuwa amemtokea kwa wingi sana? Yaani mwanzo tu anaanza kupokea mauzauza kutokea kwa Sandra. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, kwa leo tuvumiliane kidogo hapa. Sauti yangu haipo vizuri, ila tunapozidi kuenda mbele basi simulizi yetu itakuwa na kwenda kiustadi zaidi. Lakini mpenzi msikilizaji, bado nikusii usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako na aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Na huu ni mwanzo wa simulizi yetu ya Jini Sandra. Kwa hiyo tuendelee kuungana hapa mpaka pale tutakapokuwa tumefika tamati. Kwa hiyo mshirikishe mwenzako na aje hapa kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nisiwe na mengi sana kuzungumza. Ulikuwa nami Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii ya Jini Sandra. Tukutane tena katika sehemu ya 3 na ya 4 ya simulizi yetu hii. Niseme bye bye na siku njema.